Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kile ambacho kinaendelea mtandaoni, Wema Sepetu amekuja na kusema chai my girl, then Mimi Mars akakwambia sawa, mimi nimeona tu picha inavyoendelea. E bwana, hii ni baadhi ya komenti ambayo Mimi Mars ameitoa kwa dada yake, lakini pia nyingine ni komenti ambayo Wema Isaac Sepetu, mrembo kutokea nchini Tanzania, ameweza kuiachia kwa mrembo Vanessa Mdee mara baada ya kuweza kuweka picha recent kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram, picha ambayo ameipiga akiwa Miami Vice, maeneo ambapo ameonekana akiwa na mpenzi wake mpya kabisa. Na huyu ndo mtu pekee ambaye kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja yuko anamwongelea. Kama hujapata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea, story kamili iko namna hii hapa. Ukienda kwenye moja kati ya picha ambayo Vanessa Mdee ameweza kuiweka kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, inamuonesha akiwa eneo ambalo ameliita South Beach, Miami, Florida, ambapo huko ni nchini Marekani. Na huko nchini Marekani Vanessa Mdee aliweza kupiga picha ambayo inamuonesha kwenye nguo ambayo hata wewe unaweza kuwa unaiona right now, lakini pia ni nguo, sio nguo tu, ni nguo ambayo inamuonesha akiwa kwenye mazingira ambayo ni ya beach, lakini pia mazingira yote ambayo mpaka mpenzi wake mpya naye ameweza kuweka kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, lakini ni kwenye upande wa Insta story. Sasa story kamili inaanza kwa namna ifuatayo. Siku moja ambayo imepita, Vanessa Mdee aliweza kupiga picha akiwa kule kule Miami nchini Marekani, ambapo alipiga picha akiwa ameshikilia glass na akiwa pembezoni mwa kioo ama skrini ya kioo, na akawa anajitazama na akawa amepigwa picha na mtu ambaye hatukuweza kumwona, na kisha akawa amesema kwamba only threesome he's getting hashtag bado. Sasa mara baada ya Vanessa Mdee kuweza kuandika hivyo, kuna comment ambayo hata wewe unaweza kuwa unaiona kupitia hapa ndani ya HBTV, comment ambayo ni ya mwanaume ambaye ameweka picha mbili. Picha ya kwanza inamuonesha mvulana, lakini picha ya pili inamuonesha msichana, na wote wawili wakawa wana enjoy kila ambacho kinaendelea, na at the end pia wote kwa pamoja wakawa wameoneshana ya kwamba wana upendo baina yao. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuleta doubt kwa mara ya kwanza na vikafanya watu waweze kuweka doubt, lakini inaonekana 100% wako tayari kwenye ukaribu mkubwa ambao unaweza ukawa ni ukaribu wa mahusiano ama ushikaji ambao umepitiliza kiasi kwamba wanashare vitu vingi kuliko vile ambavyo sisi tunaweza tukafikiria. Mwanaume anafahamika kwa jina la Rotimi ambaye huyu ni Marekani. Sasa Rotimi, mimi kabla sijakupeleka kwake ningetamani sana kuinform baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Vanessa Mdee aliweka picha ambayo imekaa kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo unaweza kuwa unaona, lakini mara baada ya kuweka hiyo picha, Rotimi akawa ameenda pale na kuonesha hali ya upendo baina yao wawili ya kwamba you and me we are in a relationship. Na Vanessa Mdee hakuweza kukaa pale, aliamua na yeye kuweza kuja kwenye hii comment ya Rotimi, akawa ameweka alama ya kumchum kwa kila ambacho Rotimi alikuwa amekicomment kwenye huo ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Na mara baada ya Vanessa Mdee kuweza kufanya hivyo, kuna watu wengine pia ambao waliweza kuja hapa na kucomment kwa kila ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano, kuna mmoja anafahamika kwa jina la Jimmy Gar 44 anakuambia, Rotimi, I salute you, but wait a second man, what are you doing with my sisi in Miami? Jimmy aliweza kuja kumuuliza hivyo Rotimi kwamba Rotimi, hebu tulia kwanza, ni kitu gani ambacho unakifanya hapo ukiwa na dada yangu hapo Miami? So ilikuwa ni moja kati ya swali ambalo aliliuliza, lakini Rotimi kwa bahati mbaya hakuweza kuja kujibu hilo swali ambalo alikuwa ameuliza. Lakini pia kuna watu wengine walikuja hapa akamwambia don't say it is too much. Hawa inaonekana ni watu wa karibu zaidi na Rotimi ambao ilibidi wamfuate na kuweza kumuuliza baadhi ya maswali ambayo wao walikuwa wanaona ni sahihi kabisa kumuuliza Rotimi. Kwa mfano, huyu official Mike anakuambia, Rotimi, usije ukasingizia kwamba hii ilikuwa ni too much.
Yani kwa kile ambacho alikuwa amekicomment kwa Vanessa Mdee, asije akaja baadaye akasingizia kwamba ilikuwa ni too much, yani ilikuwa imemzidia, kwa sababu huenda labda hapo nyuma alikuwa ni mtu wa design hiyo. Kama akifanya jambo na ni jambo ambalo hajalikusudia, basi huwa anasema jamani, nilipitiwa kidogo na kile ambacho nilikuwa nimekifanya. Sasa mara baada ya hao watu wote kuweza kuja kucomment namna hiyo hapo, Vanessa Mdee naye aliweza kuja hapa na kuweza kucomment kwa kuweka emoji za kuchekelea kile ambacho Rotimi alikuwa amekifanya, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuonesha kwamba huenda hao watu wako kwenye mahusiano japo bado hawajaweza kusogeza mahusiano yao public, kila mmoja akaja kuwa anaongelea hayo mahusiano. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wametokea nchini Tanzania ambao nao kwa upande wao wamekuja na kusema kwamba siku zote hivyo ndivyo ambavyo tunaanzaga, yani ndo tunavyoanzaga hivyo. So mimi nadhani huenda kuna kitu kikubwa zaidi baina ya Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. Hivi ndivyo ambavyo picha lilikuwa limeanza kwa kutumia picha ya kwanza ambayo Vanessa Mdee aliweza kuiweka akiwa maeneo hayo ya Miami, Florida. Lakini pia unaambiwa imefikia hatua mpaka Vanessa Mdee caption zimemshinda.
Has_billion.
Yani hajawa yule Vanessa Mdee ambaye tumeshamzoea. Ni vile tunafahamu ya kwamba mapenzi huwa yana nguvu, na actually mtu akishakupenda anakupenda generally, ana fall in love na anakuwa ni mtu wa design hiyo. Kwa mfano hapa unaambiwa Vanessa Mdee ameweza kuweka caption ya maneno ambayo pia kwa upande wa mwanaume na yeye aliweza kuandika hivyo hivyo. Vanessa Mdee amekwambia Miami Vice, M I A M then I V I C E, Miami Vice, na akawa ameweka alama ya mti ambao ni miti ambayo inapatikana kule Miami, lakini pia tumeshazoea kuiona sana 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 mpaka kwenye video ambazo tumekuwa tukikutana nazo kwenye miziki ambayo imekuwa ikitengenezwa nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa mara baada ya hili bwana, mimi imenibidi niende moja kwa moja mpaka kwenye ukurasa mambo zaidi wa Instagram wa Rotimi. Rotimi ni moja kati ya macelebrity, of course amejaliwa kuwa na hilo. Ana followers zipatao 1,700,000 M, lakini ana posti zipatazo 1159 na ana follow watu wapatao 134. Lakini pia huyu ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha na masuala ya mziki, kwa sababu mpaka kwenye bio yake anakuambia he is a musician, na amefanikiwa pia kuwa na tick ya blue ile ya Instagram kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani pia na yeye ana uwezo fulani hivi kwenye masuala haya ya media. Sasa kwenye upande wa yeye, tukiachana na masuala ya media tu na mziki, ni kwamba kuna video ambayo ameiweka hewani ambayo inamuonesha akiwa maeneo ambayo Vanessa Mdee pia ameposti picha yake akiwa kwenye maeneo hayo, na ni maeneo ambayo kwa upande wake yeye ameweza kuyasindikiza na maandishi ambayo ameandika chilling, yani chilling ya kawaida, akiwa na enjoy na anaonekana akiwa anavuta shisha fulani hivi kama sehemu ya kuonesha pia na yeye alikuwa ana enjoy.
Has_billion.
Lakini kwenye hiyo video pia anaonekana akiwa amekaa pembezoni na mmoja kati ya watu ambao hawakuweza kuonekana ni nani, lakini kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii straight tukajua kwamba alikuwa ni V Money, V Mtonyo, Vanessa Mdee. Kwa sababu pia ukienda kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram huwa Vanessa Mdee, utakuta Vanessa Mdee akiwa ameposti picha video ambayo inamuonesha akiwa anaonesha sehemu yake ya mapaja na miguu, lakini pia kuna kiko ambacho kimekaa mbele ambacho hicho ndicho ambacho Rotimi alikuwa anakitumia. Na kama itoshi, pia Rotimi anaonekana kushikilia mkono wa Vanessa Mdee kama sehemu pia kuonesha ni kweli huenda yuko kwenye mapenzi, kwa sababu wamekaa kimahaba wote, wako kwenye mavazi ya beach, lakini pia wanashikana shikana kimahaba. Yani naweza nikasema ni watu ambao wanaonesha kabisa huenda kuna jambo lilikuwa limefanyika behind this camera, unajua eh? So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaonesha uhalisia kwamba Vanessa Mdee pamoja na Rotimi wameingia kwenye level nyingine kabisa ya mapenzi. E bwana, hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea kwenye ulimwengu wa maisha ya Vanessa Mdee, na ndo the whole situation ambayo iko inaendelea kwenye maisha yao. Na mimi naweza nikasema kwamba kama tayari wameingia kwenye penzi jipya, mimi naomba niseme hongera kwa Vanessa Mdee kama umepata mpenzi ambaye ni mrithi wa Juma Jux. Lakini hapa kwenye swala la urithi wa Juma Jux, mimi nadhani ni swala la mapenzi, yani mapenzi hayachaguagi. Juma Jux na huyu Rotimi sitaki kuwafananisha, lakini I say, unaweza kuniambia kwa upande wako wewe unahisi Vanessa Mdee na Rotimi na Vanessa Mdee na Juma Jux, yupi ambaye anaweza akawa ameingia kwenye level kubwa zaidi ya kimapenzi? Na kwa upande wako pia unaweza kuniambia ni kipi ambacho unaweza kumshauri Vanessa Mdee kwenye haya mahusiano mengine mapya ambayo ameyapata kutoka kwa Rotimi? Ni kitu gani akifanye ili penzi na pendo lao lizidi kudumu zaidi kwa vile ambavyo wao wameplani iwe? Billy has_billion, that is my name, na nitaendelea kusogezea update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea zaidi Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.